Subscribe kwa channel ya kwangu Tizo Media. Bwana, vile vile unifollow kwenye page ya kwangu ya Tizo the Presenter upande wangu wa Facebook na TikTok Tizo wale. Au sio bwana, big up sana nyuma ya kamera as always. Ama leo kwa leo niko Diani, au sio? Anaitwa Skin Kid Lucho. Mfollow pale upande wake wa TikTok, mfollow, mpige story. Au sio? Bado niko Diani for kama a week. Au sio? Napiga tu maunyama ndani ya Diani. Lakini hapa nimepatana na msichana mwingine amazing sana anaitwa WUDDAH Annie, ni msanii by the way na ni msanii mzuri sana. Sema tu sijui ana mambo mengi, ana act, yani yeye ni mwandalaji filamu, ni mwandalaji filamu. Bwana, sasa anafanya filamu, yani ana act, anafanya vitu vyote vile, au sio bwana? So cha kufanya mazee, kana mimi usiondoke, sababu tutakuwa tunapiga story mbili tatu na yeye, kwa sababu pia nimempata akiwa kazini, ana maisha alikuwa anashoot video. Najua. So bwana, cameraman wangu, nani kama unamuona hapa, WUDDAH Annie, mambo
Poa.
uko fiti?
Eh, niko poa.
Au sio bwana? Mimi ningetaka kufahamu mbona uko hivi? Mbona muonekano ukoje?
Eh, nilikuwa na shoot. Kuna video nilikuwa na shoot sasa hivi tu.
Video au wimbo mpya ambao ni yani tuseme ni coming project. Unaweza zungumzia.
Eh, ni wimbo tu ambao unazungumzia kuhusu venye nimevaa. Unaona venye nimevaa?
Mimi naona vile umevaa hapo naona.
Eh, kama chokora chokora hivi, mtu ana shida, mtu aelewelewi hivyo hivyo.
Ehe. Okay.
Eh.
Mbona mkafikiria kwa mbona mapaswa paswa manguo sasa?
Sasa ndio ninapasua ndo angalau watu waelewe kama ni wa convince kama mimi ni chokora hapa.
Bwana sawa, WUDDAH, sawa, ningetaka kufahamu by the way, unajua nadhani last interview tukifanya naye ni kule Msambweni, sijui kama unakumbuka vizuri. Ni ulikuwa unaniambia time kwamba ulikuwa unaenda Tanzania, kuna movies kadhaa unafanya. Bwana umefanya vitu vingi mpaka sasa hivi. Lakini baada hapo ulipiga kimya kirefu kwenye music. Siku understand nini ilikuwa ina happen. Lakini kwa kweli yani ulikuwa umeenda kimya kabisa. Labda tutazungumzia nini ilikuwa ina happen.
Eh, nakumbuka kipindi kile nilikuwa nafanya nini filamu huko nini, nilikuwa Msambweni na after nilivyomaliza tu hiyo ya Msambweni nikaitwa tena TZ.
Okay.
So ikabidi naenda huko.
Aha.
Mziki ukabidi usimame kidogo.
Oh.
Alafu pia tukawa na shida kidogo na management walikuwa wamesafiri au wenye watu kama meneja pia alikuwa amesafiri ameenda nchi ya nje.
Okay.
Unaona sasa alikuwa hatuwezi kufanya lolote, ikabidi mziki usimame kidogo.
Oh.
Eh, lakini umwezi amerudi na ndo tushaanza upya.
Oh, ina maana kazi kwa sasa zimepikwa ziko na ngoja tu timing.
Eh, kazi zipo, zipo.
Bwana.
Eh.
Kuna kazi moja ambayo niliona na mlikuwa mmefanya mpaka kwa mwataka kuifanya video. Naongelea ilikuwa ni pull up sijui kitu kama mlikuwa mnafanya na Skin. Nitajie ile fanywa video si by the nini happen? Mbona ngoma mkaiacha kaenda tu hivi?
Ah, pull up iko na video, mipangilio ya video ipo. Sema tuko na hii ni nyimbo nyingi sana ambazo zinataka kushutiwa video. Kama hii hapa ambayo nimeishoot leo ni nyimbo ya kitambo sana. Hata sidhani pia kama imetoka. Tunataka kuitoa kabisa video na audio kabisa.
Okay.
So video ya pull up ipo na tutaifanya video.
Au sio bwana?
Karibuni tu.
Au sio bwana? Bwana, nimekuwa na Niki, nimekuwa na Kelechi kama mchana mchana hivi. Akawa anaongelea kwamba wasanii wa Diani huku yani watu wamepoa sana. Yani huku sijui watu wanatakaje. Yani wamepoa tu kama it's like kama wametosheka hivi. Alafu wewe kama msanii wa kike mwanzo unaweza ongeleaje tasnia ya Diani ya muziki?
Ah, mziki wa Diani tuseme tu, tukiangalia wasanii. Unajua mziki mwanzo kuanza mziki, alafu kama huna kazi nyingine ya pembeni wategemea mziki peke yake, bro utakushinda.
Okay.
Huu mziki ni mgumu. Alafu mziki wataka wewe mwanzo uanze kutoa pesa wewe ndo ukulipe baadaye. Unaelewa? Sasa vijana wengi hatuna pesa zile za kuanzisha, si unaelewa? Alafu wengi wao pia hawana management.
Oh.
Wanajisimamia wenyewe, ndio unapata inakuwa changamoto kwao kuendeleza ule mziki, maanake ukiangalia studio watataka pesa, huwezi enda bure. Maproducer siku hizi wamejanjaruka, huwezi enda pale na jaba lako tu mkaa
Wanataka
ufanyiwe ngoma bure, hawawezi. Sasa nadhani ni hela hawana, management hawana, na hivyo ndio maana mziki uko chini, lakini vipaji viko Diani vingi sana.
Basi bwana. Wasemaga paka wasema kwamba ati kama maybe kama una huku haiendi unaweza enda huku. Ukiona hivi ni kulingana unavyoongelea WUDDAH, unapania kutoka Diani maybe ujiongeze upande mwingine
Sasa
kama unaiamini management yako.
mimi management yangu mi naona iko sawa.
Iko sawa. Ndio maana sijatoka, niko bado.
Uta. Ndio maana hata collab zingine pia hawafanyi. Ushafanya collab na msanii wa upande huo?
Mi nimefanya collab si Diani, like unamaanisha Nairobi ama Mombasa?
Diani, anasema hata Mombasa, hata iwe Nairobi iwe wapi, pote bwana.
Mi niko na collab na wasanii wengine, niko nazo. Niko na collab na wataje? Sawa. Niko na collab na Pascal.
Aha, ya.
Niko na collab na nani? Na Kelechi. Nani mwingine? Niko na collab na msanii mwingine wa kutoka Uganda.
Oh.
Yaani mimi niko na collab nao.
Ngoma zimetoka.
Hazijatoka, zipo bado, zipo ndani ndani tu. Mwanzo hata sijui kwa nini nakwambia, ila zipo.
Mwanzo ngoja wewe umetaja kwa Kelechi hapo. Kelechi umetaja kwa Kelechi. Kelechi inasemekana mmefanya ngoma hata si moja ama mbili, ni kadhaa, mshafanya ngoma kadhaa. Kinachofanya hizo ngoma zitoki ni nini? Mbona sielewi.
Zitatoka Tizo. Shida ninakwambia ni hiyo nini. Mimi nilienda kufanya mambo na nini huko, unajua natafuta hela.
Ah, nakuelewa jua.
Huku nako pia meneja yuatafuta hela kivyake.
Sure.
Lakini ngoma zipo na zitatoka.
Au sio bwana?
Haifiki Disemba zitatoka zote.
Na video. Bwana sawa, wajua sasa hii as we speak sasa wasanii wa kike by the way wamekuwa kidogo sana. Sio Diani, hata Mombasa. Changamoto ni nini? Mtoto wa kike.
Wasichana.
Kike.
Wasanii wa kike.
Kike mazee, yani ni kidogo na hata wakiingia by the way, wakiingia pia hawakai. Sio kama unaelewa.
Mi nitakwambia ni nini jamani Tizo. Haya ngoja.
Ah, ngoja.
Mi labda mi naona issue ni hiyo issue ya hela, alafu watu hawana management zinawashinda. Si mimi nakwambia tangu hapo mwanzo kama huwezi enda eti studio ukafanywa ngoma bure unless kama wewe unatoka na producer ama unafanya, si unaelewa?
Oh.
Huwezi enda ukafanywa bure kama wewe hauna pesa na hutaki management. Muziki utakushinda tu by the end of the day.
Okay. Nimeona juzi kumekuwa launch ya movie hapa Diani. Sio kama hiyo movie yenyewe inaitwa Diani. Kumeitwa wasanii hapo, sijui kulikuwa na Kelechi by the way aliperform, kulikuwa na Ibra from Tanzania. Kulikuwa na viongozi haswa gavana Machani mwenyewe alikuwa hapo ndani, si ndio? Ila mbona sioni ule mchangamu ule ukiangalia hivi, yani ile government ya tuseme ya Kwale County. Undani imeweka ile nguvu ya kusupport wasanii fully kama vile Mombasa ama hizo kaunti zingine.
Tizo, mimi naweza kwambia government imeweka. Ingekuwa haijaweka hawangetoa ile studio iko pale Kwale. Jambo la kwanza. Na ile studio maana sijaifika, lakini mi am sure hata kama wanachajiwa pesa ama labda hata pia labda hawachajiwi sijui. Lakini kama wangekuwa hawataki sanaa ya mziki, ile studio wangeijenga. Jambo la pili, gavana angekuja pale kwa ile event. Kama kweli angekuwa hawapendi hii mziki.
Sana yeah.
Sema changamoto ni sisi wasanii wenyewe.
So wasanii wenyewe ndo wana fail. Okay. Kwa sababu nimeona Gwi, mzee Gwi Kelechi. Yeye amesema, Kelechi amesema, nadhani amesemaje? Amesema ni si viongozi bali wale watu wamezunguka ile. Wale watu wamezunguka viongozi wenyewe.
Labda tuseme pia hivyo, labda tuseme gavana yeye ameshatoa mpangilio ni hivi na hivi na hivi na pesa fulani ni hizi na hizi na hizi, alafu hao wenye wamezipokea sasa kuzileta huku kwa sasa kwa sisi ni changamoto, maana pia watataka watoe zao kidogo. Basi naelewa Kenya.
Naelewa Kenya, hata hivyo naelewa. Sasa tukimalizia mazee, malizia na social media handles za kwako, malizia na hiyo coming project, hii ngoma inatoka lini officially na maybe after hapo nini kinafuata?
Jamani sijui. Okay, mimi naitwa Wawuda, Wawudah Annie. Hiyo ndio jina yangu kamili, yani ile original. WUDDAH Annie ni hii majina ya mtaani. WUDDAH Annie TikTok utanipata kama WUDDAH Annie, Instagram WUDDAH Annie. Alafu nikizungumzia hii ngoma ya leo yenye nilikuwa na shoot inaitwa Yamekwisha, haijatoka lakini ipo TikTok.
Oh yeah.
Haijatoka lakini ipo TikTok. So tufikeni guys pale TikTok tufanye challenge. Ngoma ikitoka kama inakaribia kutoka nitawaambia.
Au sio bwana? Bwana sasa mimi nimemaliza, sina la kuongea. Maybe ukiambiwa one word kwa wasanii wa Diani.
Wasanii wa Diani nawapenda nyote.
Wote wa kike wa kiume wote. One word. Hivyo tu.
Na hivyo tu.
Ushauri mwingine?
Asina.
Oya, tumemaliza. Mimi ndo Tizo leo, Tizo Media. Bwana neno kanifollow kwenye upande wangu wa YouTube.
Tizo Media, go subscribe bwana, share kwa kwanza kuipata. Na wazee, big up sana mwanangu nyuma ya kamera, Skin Kid Lucho.